Gilly Bonny Online TV.
Sema shuka kwema.
Kwema kabisa.
Potea.
Gusa achia twende robo finali. Gusa achia twende kwenye lenki namba 5.
Tuelezee kwanza wewe.
Yaani naitwa kwamba gusa achia twende robo finali. Gusa achia twende kwenye lenki za kafu namba 5.
Sasa hivi
Hii si ndo Young Africans Sports Club. Sisi tunaambiwa kwamba kitu kimoja, sisi tunakuja uwanjani kwa ajili ya kuja kuchukua kufanya kuwa na burudani. Kwa sababu wewe huwezi ukaja uwanjani alafu unakuja kufanya vurugu. Na ujue nyewe waandishi huwa mnashindwaga kuwahoji mashabiki wa Simba. Mimi leo nataka niwaambie mashabiki wa Simba ni Waarabu. Sio, unanielewa? Mashabiki wa Simba ni Waarabu. Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba ni Waarabu, na ndio maana ukiangalia watu wote wanaofungiwa, ulishe kusikia Mamelodi wamefungiwa? Ulishe kusikia TP Mazembe wamefungiwa? Ulishe kusikia ASEC Mimosas wamefungiwa? Ulishe kusikia labda AS Vita wamefungiwa? Yaani kwamba ndio maana sasa ambao unaangoa kwamba wamefungiwa mashabiki ni wakina nani? Mashabiki wanaofungiwaga, yani timu zinazofungiwaga mashabiki, kwamba mashabiki hawahitajiki kwenye michezo ni watu wa ukanda gani?
waambie wewe basi.
Sio kwamba niwaambie mimi wewe na nini? Nataka labda nikwambie kitu kimoja. Tunakutana na MC Aja, kulikuwa kuna mashabiki. Ni wa nini? Ni wakina nani wale? Sasa si uongee useme ni Waarabu. Sasa unaogopa nini? Wale Waarabu ndio desturi zao za kufungiwa mashabiki kutokuingia kwao. Ndio tunaambiwa kwamba mashabiki wa Simba, tukiwaambia kwamba Simba ni wameanzishwa na Waarabu, mwe mnatuelewa. Mashabiki wa Simba ni Waarabu.
Maana jana kuna
Tanzania ni nchi ya amani. Nchi ya Mama Samia ni nchi ya utulivu. Nchi ya Mama Samia ni nchi ambayo yani kwamba inakupa raha zote. Sasa wewe unapokuwa unavunja viti tayari umetoka kwenye uhalisia wa Tanzania, umeenda kwa Waarabu. Kwa unapofungiwa kwenye kusema kwamba hutaki mashabiki, tayari wewe ni Mwarabu. Na ndio maana nimekupa mfano kwamba Waarabu toka lini wakashindwa kufungiwa, lakini nimekuambia Mamelodi Sundowns hawajawahi kufungiwa mashabiki wao. Tumeenda kucheza mechi South Africa na Marumo, mashabiki walikuwepo uwanjani. Kwa hiyo maana nasema unapofungiwa tayari wewe uko kwenye damu ya Kiarabu. Hii timu ni ya Waarabu na ndio maana wanafurugu vurugu mechi zote, kwa sababu ukiangalia kile kipindi tumewafunga wakang'oa viti. Sasa ile mechi wangefungwa, si wangeng'oa hata nyasi sasa. Yaani kwa mfano wangefungwa, nyasi zingeng'olewa zile.
wao wangefanya hivi.
Yaani wangeng'oa hadi nyasi. Hata kama ushindi tu wameng'oa viti wangefungwa. Alafu na katika uharibifu walioanza kuharibu, Mo namba 1. Yaani Mo ndo amekuwa wa kwanza kuharibu vitu vya Benjamin Mkapa. Mo kasimama kwenye kiti alafu anaanza kurukaruka, anarukaruka. Mo mtu mwenye akili zake. Alafu mnasema kwamba Mo ana hela, mnasema klabu yetu ina hela. Alafu leo mnapitisha kibakuli kwa ajili ya kulipa faini. Kwani msimwambie Mo atoe? Kazidiwa na nini? Si ana hela, si wanamwamini ana hela. Sisi tunapoambia kwamba mabosi Tanzania yuko mmoja, bosi ni mmoja.
Si anahakikisha kama mna mashabiki bora.
Labda nielewe kitu kimoja. Yaani bosi ni mmoja kwenye hii nchi ya Tanzania. Yaani mmoja alafu au wawili. Yaani bosi ni GSM, bosi ni Balesa. Au wengine wote walobaki matapeli. Yaani walobaki wote matapeli. Kwa sababu wewe unapokuwa unasema kwamba una hela unajiheshimu, unajua watu wenye hela wanakuwa na heshima zao. Yaani siku zote mtu mwenye hela ana heshima na staarabika. Lakini wewe unakuwa una hela alafu unakuwa unafanya mambo ya kitoto. Alafu unajiita kwamba wewe ni mwenyewe eti bosi milionea namba ngapi Afrika. Au wewe. Mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba katika watu waliotapeliwa na mabosi, Simba namba 1 wametapeliwa na mabosi. Na ndio maana ukiangalia ile timu toka imeanzishwa na Dewji mwanzoni mpaka leo anashikilia ule ule uko. Wewe niambie Simba kashikiliwa mwaka gani na Dewji? Au mpaka leo anashikilia nani? Kuna mtu aishe kutoka zaidi ya ukoo wa ule? Ndio maana nakwambia kwamba ile timu ya Waarabu imeanzishwa na Waarabu na ndio maana mpaka leo wanafanya vurugu za Waarabu. Kwa ina maana sasa unapokuwa unafanya, sisi wa Tanzania tunasema tunataka kurekebisha uwanja uwe wa kisasa, lakini sasa wanamrudisha mama nyuma kwamba mama tena aanze na moja. Na ndio maana kwamba ilibidi na TFF wenyewe waingilie ili kati, kufungiwa na kafu haitoshi. Ilibidi na TFF nao wawafungie. Lazima nikae kwa sababu vinaumiza kichwa, kwa sababu wewe mama anahangaika, anaenda huko anahangaika kutafutia hela aje arekebishe uwanja. Alafu nyie mnakuwa mnachukua uwanja mnakuwa mnauharibu. Sasa mnataka nini sasa? Na katika faini walioitupiga, yani Mo atoe hela nyingi kuliko mtu yoyote.
Wewe mbona akili zako unajiita bilionea, unakaa kwenye kitu unaruka luka unaruka luka, unaharibu miundombinu ya Watanzania. Tuache sisi Watanzania tu relax na uwanja wetu. Kama we Mwarabu nenda huko Uarabuni uende ukafungiwe huko.
Sema Shuka, tuzungumzie sasa mchezo wa leo.
Naam.
Mara mwisho ugenini mlipoteza, leo vipi? Wewe endelea sasa hapo.
Tumepoteza wapi?
Sijui.
Nisikiza nikwambie ndugu mwandishi. Hii Yanga Afrika ni timu ya kipekee Tanzania hapa. Si unanielewa? Yaani ni timu ya kipekee Tanzania, Young Africans Sports Club. Kama ni timu ya kipekee inabidi tufanye vitu vya kipekee vyetu. Kwa sababu sisi ni mashabiki ambao ni wastaarabu, ni mashabiki na timu ambayo kwamba ina nidhamu. Ushaelewa? Sisi tunataka kufurahi kwenye mashindano kwa ajili ya kuchukua pointi. Sisi tunatafuta lengo letu, tuna lengo hili. Tuna lengo moja, tunakuja kuchukua pointi tatu tu kwa Mkapa. Sisi hatuhitaji sare wala hatuhitaji kufungwa. Sisi tunataka kitu hiki. Kwa hiyo ina maana kwamba afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mang'ati, ushindi lazima ubaki kwa Young Africans Sports Club. Hii leo. So kwani mechi inachezwa kesho?
Kumbe jana. Sasa
Ndio maana sasa tunaposema leo hiyo na maana kama vile mechi imechezwa au bado haijachezwa, yani inachezwa kesho. Ndio maana nasema kwamba kitu kimoja kwamba tumesema kwamba afe Masai, afe nani, afe kipa, afe beki. Pointi tatu tunahitaji kwa Mkapa.
Kuaminisha wewe ni nini hapo?
Huko yani unakuja vizuri kabisa. Kinachoniaminisha kwamba kwa nini naondoka na pointi tatu. Kwanza moja na kikosi kizuri. Kwanza moja na bosi mwenye ustaarabu wake, mwenye pesa zake. Kwanza moja na kiongozi wangu Hersi Said engineer, mtu wa mpira. Kwa sasa wanapo alafu tena vile vile pale tena na Alex Ngai na Mnili nina Gumbo, watu wa mpira wamezunguka Young Africans Sports Club. Si unanielewa? Alafu pia vile vile mimi ni mwanachama hai ambao nalipia kadi yangu ya wanachama. Kwa lazima nijitape, lazima nijinadi kwamba mimi lazima niondoke na pointi tatu kwa Mkapa. Kwa kama wewe unaona kabisa kwamba wewe Yanga inakuja kupoteza, unakuja kufanya nini kuiangalia Yanga?
nashangaa.
Wewe kama unakuja na lengo la kusema kwamba Yanga inapoteza, kaa nyumbani angalia kwenye TV.
Bwana ndio.
Mimi sio shabiki ambao kwamba mimi nafungiwa hata kwenye vibanda umiza siruhusiwi kwenda.
Bwana ndio.
Sio, unanielewa?
Sasa simama hayo.
Yaani mimi ni shabiki ambao kwamba mimi naruhusiwa na kafu kutamba popote pale pana ambapo kwamba Yanga inakuwepo. Lakini sasa mimi sio shabiki ambao kwamba inaambiwa kwamba kaa mita 700 kwa ajili ya kuiangalia timu yako.
Huyo.
Wakati Mwembe Yanga ndo hao Yanga.
Mimi nimekuja kuchukua pointi tatu ili mimi niweze kuqualify kuingia robo finali. Nikiingia robo finali kwenye lenki za kafu nashika namba 5, namshusha Wydad, namshusha Simba. Na ndio maana wanakaa kwenye mitandao, wanakaa kwenye vilinga, wanasema kwamba tuloge ili Yanga ifungwe. Yanga ilogwi.
Sema leo wamejiandaa na wamekuja kuja kuwashabikia Waarabu.
Nasema hivi kwamba kitu kimoja hivi, sio kwamba wamejiandaa, wale wametoka hadharani wamesema kwamba Yanga tuiloge ili iweze kupoteza mechi leo, kwa sababu wakishinda watakaa namba 5 ambao sisi hatujawahi kufikia katika maisha yetu ambao tunacheza robo.
Wao wenyewe hawezi.
Wamecheza robo kwenye mashindano mara 4 miaka hii, lakini bado hata kushika namba 5 wameishia namba 6. Sasa angalia Yanga ametoka nafasi ya 10 anakuja nafasi ya 5. Sasa wewe uogopi?
Timu ya mafanikio hiyo.
Lazima waogope. Wewe kutoka pointi 24 alafu kuja na pointi 39. Wewe sasa unafikiri wanawaza nini? Zaidi ya kwamba wafanyie Yanga vitu vibaya ile sisi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kama umekuja kwa lengo baya, umekuja kwa kitu chochote kibaya, kuna sasa kinaishia getini, hapo unaingia msafi.
Hey.
Wana mawazo ya kuongoza kundi. Kuongoza kundi.
Wanawaza kina nani kuongoza kundi?
Kundi la nzige bwana.
Sasa wewe nisikilize nikwambie. Ujue unapofananisha klabu bingwa na shirikisho unakuwa kwanza unatukosea sisi heshima wana Yanga African Sports Club. Kama shirikisho wanang'oa viti, ingekuwa klabu bingwa angefanyaje? Ile shirikisho wameng'oa viti, ingekuwa klabu bingwa ingekuwaje? Unajua sometimes tu tunakaa, unapokuwa unaongelea shirikisho unaongea watu wa best loser. Wao walisha kuongea kile kipindi cha nyuma wakasema kwamba ni kombe la akina mama. Sasa sijui wanaenda kucheza kombe la akina bibi.
Bwana ameshika nafasi ya tatu nyumbani.
Hiyo ndio best loser.
Sasa nafasi ya tatu nyumbani hata best loser amepitiliza wale.
Best loser wamepitiliza.
Kwanza best loser kwenda klabu bingwa afu kufeli kurudi. Sasa ameshika nafasi ya tatu nyumbani.
Watu wanaoshiriki klabu bingwa ni watu wawili. Ni namba 1 bingwa alafu na namba 2.
Sasa yeye yumo.
Kwa hiyo na maana huyu anayeshiriki shirikisho na maana ameenda kikanuni. Sisi kwenye shirikisho tulifika finali, yule kachukua kwa kanuni. Kwa hiyo na maana hawa Simba ameingia kikanuni. Hasa swala moja inakuja hivi kwamba ingekuwa kwamba zinahitajika timu mbili, Simba angekuwemo?
Hayumo.
Eh?
Hayumo.
Ingekuwa zinahitajika timu mbili, Simba angekuwemo.
Hayumo. Maana unaenda
Sasa unapokuwa unapiga kelele kusema wewe sijui hivi na hivi hivi na hivi, kwanza jitafakari mwenyewe, una akili sawa sawa? Unapokuwa utumii ubongo, ndio maana unakaa unasema kwamba wewe sijui nini, sijui nini. Kwa hiyo na maana unakuta kwamba sasa Young Africans Sports Club sisi tuna utaratibu wa kwetu sisi wenyewe. Ushaelewa? Sisi tupo klabu bingwa. Masuala ya shirikisho waulize watu wa huko wa shirikisho. Mimi unaponiuliza shirikisho unakuwa unanikosea heshima. Mimi niulize niongee na Wydad. Mimi niongee na Al Ahly. Mimi niongee na Pyramid. Sasa unaponiongea kwamba sio anashika nafasi ya ngapi, nafasi ya ngapi, angalia kwamba na watu walokuwepo kule. Wewe unakaa kwenye kundi na kila mechi unagawa point, unagawa point. Sasa unasema kuna timu kule. Hii ni Young Africans Sports Club, tunaongelea klabu bingwa. Tunaongelea klabu bingwa, na ndio maana hata akishinda kule haendi kokote kwenye renki za kafu.
Unasema kwamba maybe timu wanazokutana nazo ni dhaifu ama?
Wa?
Timu wanazokutana nazo ni dhaifu ama?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.